Bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba imemteua Uwayezu Francois Regis kuwa afisa mtendaji mkuu kuanzia Agosti 1 mwaka 2024. Uwayezu atachukua nafasi ya Imani Kajula aliyetangaza kujiuzulu. Taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Mohamed Dewji inasema Bwana Regis ni mtaalamu mbunifu na mtu mwenye uzoefu wa kazi kwa miaka zaidi ya 12. Bwana Regis ana shahada ya uzamili ya utawala wa biashara MBA katika fani ya uhasibu na fedha na pia anacho cheti cha IPSAS ya viwango vya kimataifa vya uhasibu katika sekta ya umma. Kabla ya uteuzi huo wa Simba, Uwayezu alikuwa makamu mwenyekiti wa APR ya Rwanda na tayari ameagwa na uongozi wa klabu hiyo. Na hii ni mara ya pili kwa klabu ya Simba kuwa na CEO kutoka nje ya nchi, kwani awali iliwahi kumwajiri Senzo Mbatha kutoka Afrika ya Kusini ambaye baadaye alijiondoa na kutua katika klabu ya Yanga kabla ya kurithiwa na Mzambia Andre Ntine.